Mwingine anaweza kutumia media kuchochea machafuko, kutoa siri za ndani za nchi, za viongozi, kuonesha yeye ni mpole na anaipenda nchi kuliko watu wote katika nchi ile. Tunasema hivi, demokrasia ya vyama vingi tumeletewa sisi, sio bidhaa yetu wala haijatoka katika viwanda vyetu, ni bidhaa ya kimagharibi tumeletewa, lakini isiwe ni sababu ya sisi kupambana, kupigana. Tunasema hivi, demokrasia msingi wake wengi wapewe, wengi wape, japokuwa misingi ya Qur'ani haiamini kwamba watu wakiwa wengi wanaamini ideolojia fulani, hiyo ni dalili kwamba ideolojia hiyo ni sahihi. Lakini tumekubali, tuko Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tumekubali kwamba hii ni nchi ya kidemokrasia, ni nchi ya kisekula. Tuna uhuru wa kusema, lakini lazima tuwe na nidhamu katika kusema. Mara nyingi sana duniani ulimi ndio unaovunja amani. Vitendo ni matokeo ya ulimi. Uchochezi kupitia ndimi zetu unaweza ukasababisha uvunjifu wa amani, na tatizo kubwa ni kwamba ukivunja amani, kurudi katika hali ya usalama ni jambo litakalochukua miaka mingi sana. Natakiwa generation nyingine itakayosahau kabisa yaliyotokea, na ni vigumu sana. Kwa hivyo ni vigumu kurudi katika hali ya kawaida baada ya kuvunja amani katika nchi.